News.
Swadakta kabisa, imetimu saa thenashara saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye Kimasomaso. Wanasema ujana ni moshi, ukienda haurudi. Lakini jameni, nani asiyependa kufanikiwa maishani, haswa katika umri mdogo? Katika ulimwengu wa sasa watu wanapimana misuli ya namna mbalimbali, si mitindo, si ufanisi maishani, uwekezaji, kadhalika na kadhalika. Lakini kuna swala zima ambalo limejitokeza la wazee kuishi kama vijana katika uzee wao. Ni matatizo, zahama, fujo na balaa wanapopatana na watu ambao wanafaa kuwa vijana katika ule wakati wa mambo wanaita midlife crisis. Ndo swala ambalo tuliangazia leo kwenye Kimasomaso. Makinika, manake hoja zitakuwa komavu kama kawaida. Mimi naitwa Lofty Matambo. Kwanza kabisa na kuonjesha vidokezo. James Maina katika umri wake wa miaka 56 hajutii kuwatishia watu na mapambo kwa kuvalia suti za rangi mbalimbali duniani. Leo kwenye mada kuu tujadili vyanzo vya misukumo ya watu watamanio kuishi kama vijana wakiwa tayari wamezeeka, maarufu kama midlife crisis. Ni kipi kinachowasukuma? Na katika kimbwanga cha wiki twakuvunja mbavu namna hii. Naam, washiriki wangu karibuni tena kwa mara nyingine. Wapi makofi yenu kwa kufika? Asante sana. Naam, studioni niko na wageni wangu ambao watanisaidia kuchambua swala hili la tabu za ujana uzeeni ama ujana uzeeni. Steve Nzomo, huyu ni mwandishi mwanahabari wa shirika la Standard na ameshuhudia mengi katika umri wake wa miaka 37. Kuna wakati alitaka kufanikiwa, akajaribu uwekezaji miaka 9 iliyopita, lakini mambo yakakwenda ndivyo sivyo kwa njia moja au nyingine. Ana yapi ya kutuelezea kuhusiana na ujana uzeeni, unamtatiza vipi sasa? Kadzo Ndundi, mshauri nasaha, asante kwa kufika. Dan Mgera Mlumbi, mwanasaikolojia wa kituo cha Ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Kwanza kabisa tupate kisa chake James Maina ambaye ni msimamizi wa matatu za Umoina hapa Umoja jijini Nairobi. Anajulikana sana huyu bwana na ameangaziwa na vyombo vingi vya habari kwa kuvaa suti za rangi mbalimbali. Mfananishe na Kinyonga, ana suti ya rangi ya kijani kibichi, ana suti ya rangi ya hudhurungi, ana suti ya rangi ya kikahawia, anazo za manjano, anazo nyeupe na kadhalika. Taja rangi zote za upinde wa rangi anazo yeye. Kwa nini afanye hivi vitu katika umri wake wa zaidi ya miaka 40? Je, ni matatizo ambayo hakuwahi kuyafanya akiwa kijana ama namna gani? Anayachangamkia sasa katika kisa chake.
Majina yangu naitwa James Maina Mwangi, nimetoka upande wa sehemu ya Murang'a huku Mathioya. Nina umri wa miaka 56. Nilizaliwa 1961 ikienda kuisha, na nina family ya watoto watatu. Wakati nilikuja kwanza kuhaso, sikuwa na mahali ya kwenda wala mahali ya kulala. Kwa hivyo nilikuwa nikilala huko nje kwa mitaa. Nilikuwa nikilala kwa zile manyumba hazijamalizika, pengine nalala kwa mafioski, alafu asubuhi yake naenda kama ni mahali kwa kioski, naomba kazi kama ni ya kuosha masahani ndio nipate chakula, ndio nisikule angalau chakula ya takataka. Miaka 6 hivi nilikuwa bado nateseka, sikuwa nimeweza kushika laini mzuri, kwa sababu hata ile kazi nilipata ya kwanza ilikuwa kazi ya kioski. Kutoka kazi ya kioski nikafanya fanya, nikaajiliwa kazi ingine ya baa huko Mathare. Wakati nilitoka kwa kazi ya baa ndio niliweza kuingia kwa kazi ya matatu. Wakati nilikuwa pale nikikula hiyo shida, nilikuwa nikienda naomba mtu kama ni rafiki yangu shati ya kwenda kutembea mahali ama kiatu ama jacket, ananinyima, na wengine wananitukana, wengine wananichekelea.
Kwa hivyo nilikuwa nikiomba Mungu nikimwambia nataka siku moja anipatie hekima, haitakuwa na watu wawili, na anipatie taji itakuwa tofauti na watu wengine. Na kwa sababu ya ile imani nilikuwa naye, Mungu aliweza kufanya hivyo. Saa hii niko na suti kama 150, niko na viatu kama 200, niko na kofia kama 300, mishipi sijui ni ngapi, vitu kama socks sijui ni ngapi, mashati sijui ni ngapi, na niko na kala zote duniani, hakuna kala sina. Kwa sababu niliomba taji tofauti na watu wengine, na vile Mungu aliweza kunibariki na hiyo taji, nikawa naigharimikia. Watu wanafurahia, tunasalimiana, tunapigwa picha, wananipongeza, wananipa hekima. Nikiwa mdogo kuna kitu moja nilikuwa nikiomba Mungu. Nilikuwa nataka kuongoza watu ndio wasipitie kule nimepitia. Na kwa ile mapenzi yangu na kuomba Mungu, Mungu aliniwezesha. Na ndio nikaanza, nilichaguliwa nikiwa mdogo sana kuwa coordinator wa youth hapa Nairobi. Kutoka hapo wakati waliona kazi yangu inaendelea mzuri, nikawa na kitu hata agreement na former President Moi kwa manifesto yake page number 54. It was by that time nilikuwa na Komarock Youth. Unaona mambo ya jua kali. Na ndio wakati ile niliweza kuomba kama ni mambo ya Soweto Police Post, nikaomba Kayole Secondary School, tukatengenezewa barabara ya Spine Road, tukatengenezewa kitu inaitwa Youth Fund, tulifanya fundraising na Moi 1997. Ukiwa na imani na Mungu na umtegemee, utakuja kufika mahali unataka na mahali unamuomba atakufikisha. Kwangu hakuna hiyo midlife crisis, kwa sababu unaloliomba Mungu akikupatia litimize, na ukilitimiza Mungu atazidi kukuongezea. Na ndio sababu unaona watu wengi hawaendi, wakipata kitu kwanza wanaanza kusahau na Mungu, wameanza kurudi nyuma, na ndio sababu unaona baraka ya Mungu inawakatikia. Sishindani na watoto wangu kwa sababu hata wao wenyewe wanafurahia vile mimi nafaa. Na unajua ile kitu inakuwaga ndani ya mtu ni Mungu anakupatia ile kitu iko ndani yako ya kupenda kitu fulani, unaelewa? Lakini ujue kuna hata hiyo watoto wangu hawataki kuvaa kama vile mimi navaa kwa sababu hawana ile talent ndani yao. Kila kitu iko na wakati wake, na kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kufurahia na kuna wakati wa kukosa kufurahia. Kwa hivyo kuna watu wamepewa talent na Mungu ya kufurahia wakiwa wadogo, na kuna watu wamepewa hekima ya kufurahia wakiwa wazee. Kwa hivyo inategemea na ile talent Mungu amekupatia.
Naam, asante sana kwa kupata kisa hicho chake. Kinachesha Dan, kinachangamsha.
Kinachangamsha kabisa kisa kile.
Ehe.
Ya yule bwana rangi zote anzimaliza yeye sasa.
Ako na rangi zote. Karibu afanane na wewe, manake pia una rangi zote.
Au rongo.
Lakini ukiangalia
Mimi na rangi zangu maalum baba.
kuna tatizo lolote ama yako sawa Maina?
Inategemea. Yeye nafikiri ana umri wa zaidi ya miaka 40 kama tulivyoangalia. Sasa unajua kama wana saikolojia tunaangalia midlife crisis inakuja katika miaka 35 mpaka 55. Na inapofika katika miaka
Haswa ametaja pale anaelekea 60, ametaja katika kile kisa chake.
mtu anapofika katika miaka ile Lofty, unapata kwamba kuna vitu tofauti tofauti. Kwa mwanamume ni vitu tofauti, kwa mwanamke anapitia vitu tofauti tofauti, lakini saa zingine kuna mambo mengine ambayo yanalingana. Kwa mwanamume ni mambo ya achievement, ni mambo gani umeweza kufanikiwa, ni mambo gani haujafanikiwa, ni mambo gani, malengo gani katika maisha yako, ndoto zako ambazo unaona umeweza kuzipata, na kama haujazifikia zile ndoto zinakuathiri kwa kiwango gani. Kwa upande wa wanawake ni tofauti. Upande wa wanawake ni muonekanio, wanataka waonekane wako ni warembo zaidi, ni kama bado ni wasichana wadogo, wajipodoe podoe, wajipodoe podoe, na pia wakifika katika ile miaka wanataka waonekane kama ambaye bado wao ni wachanga kiumri, alafu katika mili yao inakaa bado wako ile inaitwa attractive, yani katika ile unasema sexuality ama bado wako sexy, unaona.
Hawapiti miaka 23 umri.
Alafu ukija katika mambo mengine umri kama huo sasa watu wanajua kwamba unafikia ule mwisho wa kulea watoto.
Sasa nataka kufanya nini baada ya kulea watoto? Na pale ndipo sasa mitafaruku mingi ambayo pengine tutaweza kuiangazia Lofty inapotokea kwa wanaume na kwa wanawake. Inasemekana ya kwamba wale watu ambao hufikia katika hiyo kiwango wakiwa wako na jukumu fulani ama wako na mwelekeo fulani wa maisha na wanataka kutimiza ndoto zao kwa njia fulani, mara nyingi zile shida za midlife crisis hiyo haziwasumbui. Lakini wale ambao walikuwa wanataka kutimiza kufikia hapo alafu wapate kwamba hawajatimiza, kwa wanaume na kwa wanawake nao ambao wanaona ni kama ambaye ile wanahitaji vile wanachapa, unaona wanazeeka.
Wanazeeka, wanachina.
Sasa pale ndipo mtafaruku unapotokea. Sijui nyanya yetu Kadzo atatuambiaje.
Kabla kazi. Kwa hivyo huyu Maina huyu unasema mambo ya mapambo na urembo ni ya wasichana. Huyu Maina mbona ameegemea ule upande?
Sasa kuna hiyo moja ambapo huathiri wanaume saa zingine. Kwa lugha mkopo tunasema obsession with appearance. Kama ni mwanamume pia anataka kuwa kwamba bado yeye ni mchanga mchanga, anaweza bado unaona, hataki kujikubali ya kwamba miaka imeenda. Si kwamba ni vibaya mtu kujiweka sawa kama mimi na kuhakikisha kwamba ni mtanashati, lakini ikiwa sasa waingia bafuni mwanamume mzima ukae nusu saa waoga wewe, utoke hapo uanze kujipaka mafuta, ujipodoe kwenye kioo nusu saa nyingine kama Mkongomani, basi inakuwa balaa sana.
Lazima ujisifu kwenye kioo, utachapwa na Wakongomani. Kadzo, huyu bwana huyu anaelekea miaka 60 na ameainisha vizuri matatizo ya wake na waume. Unaonaje huyu Maina na mitindo yake
Wajua kila mwanadamu ana kichaa chake.
kichaa haswa?
Kweli eh?
Inaweza kuwa mimi yale anayoyafanya yeye mimi siyafanye, lakini nina yangu nayafanya. Basi afadhali ijulikane tokea udogoni ulikuwa ujulikana wewe wajua kupiga mbinja, piga hata kama nlala kiamka piga mbinja, basi unzoeleka.
Tuambie yao yako basi.
Lakini unkawe mpaka miaka 40 uendaigiza mtu, si utakuwa mwendawazimu badala kicha.
Kwa hivyo kule kuanza kuchelewa ndo tatizo.
Ile umeigiza, ile si yako lo nini nayo.
Ile yake ile.
Ameigiza. Nasema wale wanaoigiza. Yule babu sijui wa Umoina anayevaa kila rangi, si tumuite Ginyonga sijui. Vitu ambavyo yeye mwenyewe ameridhika navyo. Kuna babu yangu mmoja alikuwa apenda kuvaa sana hizi kofia ni zinaitwa the Godfather. Basi hawezi hata kama yuaondoka yuenda mahali hata dakika 5, hawezi kutoka paka Godfather ivae. Kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa amekipenda.
Kithamini
Na alipofariki basi hangezikwa bila ile Godfather.
Godfather
Alianzia tokea kijana mdogo, alijitengezea magodfather yale ya nini ya ile miti ya kwetu ya miaa.
jamia.
Mia ile.
Sasa tukamjua na tabia yake aliyokuwa nayo mpaka sasa. Ajabu ni kwamba vijana wa sasa ama wasichana wa sasa tumejibadilisha. Mimi nilikuwa hivi nilivyo tokea udogo wangu, na siku moja tulikuwa na hiyo mada tukianza kabisa kimasomaso. Watu wanjibadilisha katika rangi, watu wanjibadilisha. Ulikuwa tokea mdogo mkubwa mkubwa, lakini sasa kwa kuwa nkujaona watu wajibadilisha na wewe waingia mumo humo hati na wewe uonekane.
Wajipujua.
Baki vile ulivyo.
Naam.
Usiseme naweza na huwezi. Hujui yule alianzia wapi.
Kama huwezi huwezi.
Lakini hii ni hali watupitia.
We baki na maadili yako, hata kama twapitia, watakajipatia sifa gani? Watakajipatia sifa gani? Siku moja nene ndugu yangu akaniambia wale wasichana wale mpaka watanitambua leo. Nikamuuliza kwa nini? Hata kama mimi akafungua nini, mwenyewe alikuwa amevaa trouser vizuri, hata akavaa mwarisho.
Ili afanane na vijana.
Akabetesha asema sasa kwa nini ama ni hivi nilivyovaa? Akachukua akaiweka hapa.
Kwa miaka mingapi?
Mdogo miaka 18 najua nini. Haya nikamwambia akatuacha hapa, akapita mbele ati wale wasichana wafanye nini? Leo mimi kijana. Akipita mbele trouser ikaenda ikaanguka. Akakaa hapo hapo.
Kwa hivyo ndo masaibu ya kutaka kuiga.
Sasa twajitafutia nini masaibu yenye atatuletea aibu?
Wacha tupate uchachawizi wa Steve, eh? Kabla kuingia kwenye kisa chako na hoja kuzipanua zaidi, kuna huyu bwana ambaye ameleta mapambo na mitindo katika uzee wake. Tumweke fungu gani, wamuonaje?
Sasa kuna mawazo ambayo anayatoa nyuma anayaweka mbele, ambapo yangebaki pale pale
Akiwa miaka 20.
hiyo hiyo umri. Sasa wakati huu ni wakati wa kuwa mambo tofauti. Umetulia, we ni mzee, unaulizwa ushauri, unapeana. At least unasema nilipitia pale, na ukifika hapo unafanya hivi, unafanya vile, unafikisha hapo.
Naam.
Ukishavuka unajua umevuka hiyo laini.
Hiyo bracket umepita, umekuja bracket ingine, kaa kama hiyo bracket.
Lakini hilo swala la kuweka viwango na mida nafikiri ndo pia linaleta tena ili swala la ujana uzeeni, maanake umejiwekea kufikia miaka 50 nataka niwe na hiki. Huoni hapo ndo tatizo linakuja, Steve?
Sasa nayo inabebana kimawazo yako na hali uliyoko.
Naam.
Manake pale utaenda upate wewe matarajio yako yale ulikuwa unakusudia wakati fulani yamekupita, yamekupiga chenga. Tena unayasongesha mbele. Tena ukutana nayo mbele, na kuna yale matarajio ya kupeleka mbele na kuna yale ya kurejesha nyuma. Ushaona?
Naam.
Matarajio kama ya mapato, kujikimu, kutafuta. Hiyo sasa ni unaweza ng'ang'ana mpaka hata uachie mwingine mtoto yako aendeleze. Lakini sasa mapambo, kuna yule umri unaweza vaa trouser inaitwaje ile, ni penso ama inaitwaje? Ile nyembamba ni kama ni ile ya kuwinda nyoka.
Pencil ile imebana ile kama mnyoo.
Hiyo longi kama hiyo. Kuna wakati unaweza vaa hiyo na kuna wakati huwezi. Sababu tunafaa tukuangalie, tupimanishe tabia zako na miaka yako na zipelekane. At least heshima yako itulie mahali umejiweka.
Naam.
Shaona.
Naam, kwa hivyo mitindo Dana amegusia swala la mitindo lina tatizo gani, mbali na pengine kumwangazia zaidi James, japo ndo kisa chetu siku ya leo, manake amesema mengine ni sawa, lakini mitindo hapana.
Afri James nikimtazama wakati fulani alisema kwamba alipokuwa kijana alienda akaomba nguo mahali. Alipoomba nguo akanyimwa nguo, ama nafikiri alipopatiwa ile nguo yule mwenyewe akaja akaitafuta ile nguo kwa bidii sana na ikamwaibisha sana, na akaapa ya kwamba yeye atakapokuwa na uwezo basi atahakikisha ya kwamba anafanya nini, anavaa vizuri.
Anatisha
Sasa ni vile ni viwango mtu anavyojiwekea ambavyo katika umri wake sasa alifika mahali akaanza kujinia. Unajua midlife crisis zingine zinamwathiri mtu. Mimi sioni kama kuathirika kwa James ni kuathirika kubaya, maana yeye ni kuathirika kwa mwonekanio, anataka kutokea hivi na hajajipujua, ni nguo tu, mavazi anavaa rangi tofauti tofauti, ila kuna wengine ambao wanaingia katika shida nyingi sana, wanaingia katika ulevi chakari, maanake hawaamini ya kwamba wamefika miaka 40, miaka 45, miaka 50, miaka 55, hana nyumba, hana kashamba mahali, aamini ya kwamba hana uwekezaji mahali, anaenda kuzeeka.
bila kuonja bia.
Wengine wanaanza kuwa na mawazo ya kufa, wanaanza kufikiria kufa sana. Na kila mtu akija, mimi naweza kufa time yote, unajua mimi naweza kufa. Yani wewe, yani sasa wewe ni kufikiria tu kufa kufa, kwa sababu sasa ile midlife crisis imeanza kukuathiri katika ubaya. Wengine sasa ndio ile unaona shida ya wazee, wanaanza sasa kutafuta wasichana wadogo. Unaona? Na wamama watu
Ni kumaanisha hawakutafuta wakiwa vijana ama namna gani
saa zingine sio hivyo, ni kwamba hii hali tu imewafikia na wameshindwa kubalance maisha katika njia inayofaa. Kwa hivyo mimi kama Maina yeye ni kuvaa tu, sioni kama ni mbaya na wala inamwathiri kwa ubaya, lakini wale ambao sasa maisha yao yameanza kwenda mrama kwa sababu tamaa imewaishia, wameshindwa, ni maisha yanaenda upande gani, haswa katika midlife crisis Lofty tu ukiangalia utapata kwamba talaka nyingi zinatokea hapo. Yani, watu hawajikubali. Kama ni mwanamke anajiona ni kama labda mke wangu, mume wangu anipendi. Sasa imagine mumegongana pale wewe na mume wako. Mume wako yafikiria nimefika miaka 45, sina nyumba, sina nini, anaanza kutia kazi bidii, anafanya kazi muda mrefu zaidi alivyofanya alivyokuwa kijana, ili atoke kuchelewa overtime nini na nini, aone kama yani kujaribu kujikimu, aone kama maisha yatasonga mbele.
kuliko alivyofanya akiwa kijana.
Na huku wewe mwanamke unaanza kuwa kujihisi upweke ya kwamba upendwi, uongeleshwi, hana wakati na wewe. Sasa hapo ndio balaa inapokuja.
Kumbe jamaa lilichelewa maishani.
Hapo ndio balaa inapokuja. Both mwanamke na wewe na mwanamume mnaingia katika mtafaruku, unapata kwamba mwanamke sasa anaanza kutafuta vijana ili kulala na kijana ajihisi kama ambaye yeye ankuwa bado ni msichana mdogo, lakini ashazeeka na hataki kujikubali na ile.
Aha.
Kwa kuna mambo mengi tu ambayo yanafanya watu maisha yao yanakosa kuwa katika ile balance ambayo inahitajika.
Naam, Steve, kisa chako pia kinaambatana kidogo na hoja ambayo ameileta, uwekezaji wakati gani?
Naam.
Ulikuwa umejiwekea mipaka gani na mida gani kwamba ukifika umri uwe sawa, na ni kwa nini ilikutatiza?
Mimi kwa roho yangu nilikuwa nimejiambia nikihitimu miaka 30 mpaka niwe na gari. Na nikaweka mpaka. Ushaona?
Naam.
Na nikajipanga vizuri sana. Na jambo likaenda kuanzia moja kwenda jingine, mambo yakiingiana.
Yakawa yanaingiana tu.
Yanaingiana. Unakumbuka wakati wa Safaricom IPO, biashara za shares zilikuwa mzuri sana.
Wakiuza Zile hisa zile.
Ndio tulikuwa kwa East African Cables, Kengen ilikuwa, mambo yalikuwa promising pale NSE.
Kweli?
Watu walikuwa wananunua, prorata ikiachiliwa tu hivi mnauza mara hiyo hiyo mnaingiza faida. Tena Safaricom ndio imekuja imeahidi watu.
Ukajitosa pale.
Mimi nilijitosa vizuri sana. Vizuri. Na pesa yangu na ya deni nikaongeza. Shaona. Nilikuwa najua kishaachiliwa tu hivi nitaenda niwachilie na mimi pia. Nipate faida yangu, nilipe deni, nibaki imara tena.
Ulikuwa umeweka shilingi ngapi?
Karibu 500,000.
Ilikwenda ulivyotarajia, nini ilikoseka?
Kiliumana dakika ya mwisho.
Namna gani?
Kiliumana pale mwana.
Dakika ya mwisho, manake wakati waliachilia mara ya kwanza walisema watu wamesubscribe wengi sana. Hatuwezi wapea nyote. Wewe utapewa 21% ya kile uliapply. Shaona. Sasa nayo pesa yako ilikuwa imeruka upande ule kwa broker. Imetoka kwa benki imeenda kwa broker. Broker na yeye wakati alikuwa ameona imepeana 21%, bala arejeshe pale kwa account, kama ni deni benki wachukue pesa yao, kama haijazaa riba, wakakaa nayo kwanza. Kachukua miezi 2 kama 3 ndio irudi. Wasema walikuwa na itilafu za sijui mitambo, sijui mahesabu, sijui nini, ama watu ni wengi wanarejeshewa. Sasa pale nikawa naenda hasara. Faida ina benki inachukua, ehe.
Riba unakatwa.
Sasa ilifika mahali account yangu ina run negative. Na benki wananidai, wananipigia simu. Mpaka wakati mmoja alikuwa ni msaidizi wa manager credit, alinipigia simu kutoka nyumbani. Akaniita. Kaniuliza mbona naona hivi na hivi na hivi, kwa nini? Nikajaribu kumuelezea, akaniambia fanya hivi. Nataka tuwe na mkutano. Fika kwa benki, ukifika ulizia fulani fulani, umuone.
Naam.
Muongee maneno. Nikaenda, wakati tulipatana akaniambia fanya hivi, mambo ni mawili. Nilipe hii pesa yangu yote ama nilipe faida ama nikupe option ya tatu. Andika barua tufanye restructuring ya hiyo loan.
Uilipe sasa katika muda ambao utakufaa.
Ehe. So hiyo inajumuisha interest, principal, sasa inakuwa kubwa tena. Sikuwa na namna nyingine. Ilikuwa ni kuandika barua tuanze upya.
Naam. Katika hayo, baada ya hayo yote, mwisho kabisa ulikuja kupoteza kiasi gani cha fedha na kikakuathiri vipi katika mipangilio yako iliyovurugika?
Nilipoteza karibu 200.
Katika zile zote zingine zikarudi.
Zile zilirudi mwisho mwisho na kama zilikuwa zishatekwa.
Ukiwa tayari umekosa ule uwekezaji wako ambao ulikuwa unataka.
Mpaka dakika ya mwisho nili offload hizo shares.
Ehe.
Ndio zikompensate ile deni ilikuwa pale. Na nikasawa nikatoa akili pale.
Naam. Ulikuwa umri gani wa wakati?
By then ilikuwa ni mwaka wa 2009 hapo.
Umri wako?
Nakumbuka wakati.
Ulikuwa umri gani wa wakati?
Unaweza toa hiyo umri yangu na miaka 37 hesabu
Sasa hivi uko miaka 37 na ule ulikuwa mwaka 2000, mwaka 2008.
ndio. Na 8 hapo 9.
Kwa hivyo tuseme ulikuwa kama miaka ngapi? Miaka 27 hivi.
7.
Ndio nakwambia nilikuwa nimesema nikihitimu 30 mpaka niwe na gari.
Ehe. Ehe.
Haikuishi hapo.
Naam. Sasa Steve, pengine utuelezee baada ya haya yote ni kama uligonga nje ya mpango wako. Imekutatizaje sasa? Je, unaona umepoteza marika yako yamesonga mbele kwa kiwango fulani, hauko pale, inakukoroga vipi?
Si kuangalia marika na si kuangalia upande, nilijiangalia mimi mwenyewe.
Naam.
Zile goal nilikuwa nimeziweka, matarajio yangu yameliwa na vitu zingine. Kumbe vile nilikuwa nakusudia sivyo kungeenda, sivyo kulienda. Ndio wazo lingine likaja kwa akili yangu, wanasema maisha ni mafupi. Sipingani, lakini nasema maisha yana kina kirefu.
Kweli?
Sasa hapo kwenye hicho kina ndio sisi tunang'ang'ana kila mtu afanye nini?
Atoke.
Aelee pale juu. Unaona? So kufikia hapo ulikuwa unajua ukishapata ukishikwa mahali unazungukia hapo ndani. Unazungukia hapo ndani. Sasa kama ni deni pande utafuta deni nyingine ujaze na hii. At least unatafuta survival. Hauna ile freedom kabisa ya kiakili, ya kifedha, hata kutangamana na watu.
Ya kifedha.
Unaweza kuwa unalemewa kwa sababu hauna nguvu.
Ehe.
Hauna, wewe simama uangalie watu waambie hata mimi niko. Hauna cha kuwaambia pale.
Shikilia hapo Steve, tutakuja kwako utueleze athari zaidi, manake najua uliingia katika sonono na msongo wa mawazo kwa kujiona kama hujafikia ulipotaka. Kadzo, masuala kama haya ambayo yanajitokeza katika umri ambao tuko nao, tunafaa kuyakabili vipi labda katika jamii?
Naam. Wajua, Kama wewe wafanya kazi na mshahara ni 20,000, basi bajeti ya 15,000. Lakini kitu ambacho twafanya sisi makosa, twafanya mshahara wa 10,000 twataka tubajetie 100,000. Itawezekana? Ndio maana twaingia katika tamaa. Mara ukisikia pale watu watavuna mbio, wenda hujui walifika wapi mpaka wakaanza kuvuna. Nenda na vile unavyotaka kufanya, eka hiyo kidogo kidogo, Mungu atakusongeshea mbele. Lakini ile tamaa ya kuwa nataka, manake ninamwona mwenzangu tena, ile kwa kuona tu fulani apeleka gari, basi Dani Mugera paka mimi nami nilipeleke lile tena zaidi ya lile, tamaa. Kisha baadaye tuingia mahali tuanza kujilaumu. Tuache hizi tamaa, jambo la kwanza. Tuache kujiona kwa watu, jione wewe mwenyewe.
Lakini Kadzo, kama unachelewa ufanyeje? Wenzako wanasonga.
Hata kama wachelewa, kuna kinyonga na kuna mgisi, lakini wote watembea njia moja. Ni vile tu kinyonga enda polepole, lakini kisha yuafika hafiki.
Yafika.
Ha, sasa nakimbia mbio na mimi mwenyewe nina matege. Si mwisho nitakwenda nikateguka nianguka kabisa. Mbona siendi polepole na mimi hata kama nitafika nkihema, lakini kisha sintafika. Nisikimbie ati kwa kuwa fulani yuakimbia, najua alianzia wapi ndo akafikia pale. Mbona ni vitamani vya mtu sivyo vitamani na mimi vyangu, nami mtu akaja akasema kweli hiki nchakazo. Mbona nataka nifanye vitu ambavyo haviendi na ile bajeti yangu, mwisho si nitakuwa mwizi mimi ama tapeli. Manake wewe ulikimbilia Safaricom, manake ulisikia kule kuna riba za juu, ukajua basi ukazitoa zote ukazipeleka kule. Hukujua ile riba ya juu wale walikuwa anzia wapi.
Sasa Kadzo, mbona nikambe wamchekelea?
Simchekelei huyu bwana, namwambia manake kuna wengi pale waliambiwa kuna